Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 27 amemuua mkewe na kuteketeza chumba chao mtaani Athi River. Inadaiwa kuwa tukio hilo la kijiji cha Sofia kati ya wapenzi hao lilitokana na pandashuka za mapenzi zilizomsukuma bwana huyo kumuua mkewe. Wakati wa tukio hilo watoto wao hawakuwepo kwani walikuwa shuleni. Chumbani maiti ya mwanamke huyo ilipatikana ikiwa na kisu shingoni, ila bwana huyo hakupatikana na inadaiwa alitoweka baada ya kufanya kitendo hicho cha kinyama.
Wametuangusha sababu hii mauaji imetustua sana wakaaji wa Athi River-Embakasi, na tunaicondemn kabisa.
Even if people differ in the house, they should go to such a stench of killing each other. I condemn the whole action. I condemn it totally, totally, totally. It was a very brutal murder.
Tulipata habari ya kwamba kuna mtu ameua bibi yake katika Athi River Township, na tulipokimbia estate ya Sofia tukapata mtu anaitwa marehemu Nyiva Ndaka, ako na umri kama ya miaka 37. Walikosana na bwana yake wakati walikuwa wanapigana makelele. Bwana alichukua kisu na akamdunga kwa shingo na akatoroka.